Na mtazamaji, wanasema wameongea kutoka sehemu tofauti tofauti, Maralal, Kajiado, Narok, Kericho, Samburu, Machakos, na bado kuna wengi wataongea, kwa mtaniwia radhi, lakini tutazidi kuwasikiza sauti zao. Kuna mengi yatawafurahisha, baadhi yatawapa homework, mwende mkafanyie kazi, na ndio umuhimu wa wananchi kuhakikisha kwamba wamesikika na viongozi wao. Nafikiri nimeweza kusikia wananchi wanapozungumza. Kumalizia tu tukianza, nafikiri ni hapa ambapo tumeweza kumaliza Samburu Magondu, wananchi wamezungumza na wewe moja kwa moja kupitia Sema, hawajapata fursa kama tuwashukuru umekuja na wamekuzungumzia, wamekuonesha barabara. Wanasema barabara ile haiathiri tu biashara, hata ukora, ujambazi umekuwa ukifanyika, maana barabara ni mbaya na ahadi nyingi lakini hazitimizwi. Unawaambiaje wakazi wa Samburu?
Asante sana Rashid. Chenye ningetaka kuhakikishia wananchi bila kusema mengi, wakiangalia saa hizi kuna change of guard in the authorities. And we have had meetings with these contractors recently. It's not going to be business as usual. Tumeweka mikakati na tumeweka supervision arrangements. Kama vile nilisema mwanzo, reporting sasa ni weekly. Ndio sasa kama kuna mkandarasi mwenye haendelezi kazi, hana pending bill, tupate kuelewa ni kwa nini anaweza hii kazi ama tutamatishe hii, tufunge hii kandarasi, tuweze kuleta mkandarasi mwingine mwenye anaweza kufanya kazi kwa ile muda inatakikana, kwa ile muda inafaa. Sababu serikali imeweka hii mpango ya kulipa pending bills. Hakuna excuse ya mkandarasi yote sasa kutofanya kazi kulingana na ile program imewekwa. So hiyo ni kitu nataka kuhakikishia wananchi, ni kweli wameumia hii miaka yote. Saa hizi hawajakuwa wakituona, saa hizi tuko hapa na wahakikishia tunaingia ndani, tutakazi na chini na hao kandarasi, tuelewane. Kama kazi imekuwa kidogo gumu, tujue kwa nini, ndio tuweze either tukubalie na toke, tuweze kuleta mkandarasi mwingine na kazi iendelee.
Naam. Waweza kuendelea. Labda Taita Taveta umesikia shida pia ni hizo hizo barabara sana za mashinani. Kwa hiyo inabidi kwamba itahitaji muda wakati mwingine Magondu wewe mwenyewe uende ukawasikize, uende katika sehemu tofauti.
Na nimeanza,
Ni muhimu wakati mwingine mkifika pia mtapata ripoti ya moja kwa moja kutoka kwa wananchi. Wakati mwingine pia unaweza kuwa unategemea ripoti na ikakupeleka ndivyo sivyo, lakini ukifika pia utawapa imani wale wananchi, maana utasikia kilio chao. Umesikia pale nakwambia watu hata wanapoteza maisha kwa wanapelekwa hospitalini, barabara, watu mama kwenda kujifungua inakuwa kero. Kwa nafikiri ni muhimu sana utembelee hizo sehemu za Samburu, sehemu za Kajiado, Narok, hata wale ambao wako kule maeneo ya Rombo, wamesema pale Rombo ni muhimu sana ufike. Na kuna wengine pia wamepongeza kama Maralal wamepongeza, wamesema kwamba KURA inafanya kazi pamoja na ushirikiano na serikali ya kaunti. Lakini Isara kuelekea Imaroro, nafikiri mmesikia hiyo barabara Isara kuelekea Imaroro, wananchi wanasema vipi ile barabara? Mnayo taarifa nayo na mipango yake ya kukamilishwa ni lini? Hiyo pia nafikiri ni changamoto.
tutazidi kuangalia hizo, na hapo mambo ya supervision tayari tuko na board work plan, board working tour. Tumepanga kuzuru sehemu zote nchini ndio tupate first hand information, tuweze kujua ni shida ni ipi. Kama hamna shida kwa pande ya ground, then tutatua hii shida ya kazi kutoendelea. So watakuwa wakituona kwa mashinani, not only me but with the board of directors, so that tupate kuelewana what do we need to do tutatue hii shida.
Naam. Naam, bila shaka anasema mtawaona ground bila shaka mara nyingi wakiwa hapo ndani. Taka tuweze kuzungumza kwa mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo ameweza kuzungumzwa, lakini ruhusu nielekee Bombolulu kiasi, mtanipa dakika moja tu tukapangalie na mwenzetu Francis Mtalaki ako maeneo ya Mombasa. Francis Mtalaki, tufahamishe mengi mahali ulipo, wananchi wanasemaje kuhusiana na hali ya barabara hiyo?
Na asante sana Rashid. Hapa nilipo nipo katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi, na hii ndio hali hasa katika maeneo haya ya Bombolulu, maeneo ukielekea maeneo ya Bamburi na pia katika maeneo ya VOK, ukiweza kuona kwamba hali ni mbaya barabara hii, na imekuwa hivi kwa muda mrefu, lakini pia mgala muwe na haki yake mpe, manake Pale mbele kuanzia maeneo ya Nyali Center kuelekea maeneo ya Mtwapa kuna ukarabati unaendelea, lakini wakazi wanasema kwamba mradi huu ama ujenzi wa barabara hii unakwenda katika mwendo wa kobe. Hivyo basi ile kutaabika, wangependa basi wale wahusika ambao ni KENHA, serikali kuu waweze kushughulikia swala hili kwa kina. Lakini niko na baadhi ya wakazi hapa, songa hapa karibu, alafu niambie majina yako, labda nyinyi mmekuwa mkitaabika namna gani na mngetaka nini kutoka kwa serikali kuhusiana na hali za barabara nchini?
Yeah, of course. Kwanza kabisa ningependa kusema hivi. Kwa majina mimi ni Chido Boy, mkaaji wa hapa Bombolulu, na tunapata changamoto nyingi sana kupitia hii barabara. Kwanza sisi wengine tuko na biashara kando kando, magari vile yanavyopita na hizo materials za kutengeza barabara, nyingine zina mavumbi, nyingine unakuta ziko na vitu ambavyo zina affect binadamu wengine huku kando kando na biashara kama hoteli hivi. Sasa kwa mfano vile twasikia kwanza, hilo ndio jambo limenishtua sana. Nasikia kama Links Road itafungwa for 6 months. Sasa kwa mfano mtu akiwa na biashara kwenye barabara hiyo alafu akafungiwa hiyo barabara kwa muda wa miezi 6, je, mtu huyu atarajia afunge biashara yake? Atafute wapi kwengine kwenye anaweza kukimbiza maisha yake? Maanake maisha magumu haya. Alafu isitoshe pia barabara imekaa sana. Alafu nasikia sasa ikivunjwa ndio mambo ndio hivyo, hatujui itatengenezwa itaisha lini.
Kule vijijini barabara ziko namna gani?
Vijijini afadhali kwa sababu kidogo tutatengezewa vijikabro kabro hivi, mara kidogo tena tukiambia tutatengezewa baada ya muda fulani, ndio inabaki kwa story hivyo, jamaa wanasepa, inabaki kwa story tu, tutatengezewa. Sasa hivyo ndio imekuwa. Lakini tu chenye nitaambia, mngependekezwa mfanye bidii barabara ziishe. Kama hii naweza mwambia ni highway ya kutoka wapi? Mtu akitoka Lamu akisema yaja Mombasa kufanya utalii, ndugu zanguni, hii ndio barabara kama mnavyoona. Hakuna kitu hapa. Yaani hakuna kitu kabisa. Kwa ufupi, matakiwa mshughulike haraka upesi. Na hilo la kufunga barabara nyingine ya Links Road, mseme mtafunga miezi 6, yani hapo mnaharibu. Fanyeni japo miezi 2 ama mmoja, kwa sababu mtaumiza wanabiashara walioko Nyali.
Asante. Labda mzee, tuambie labda mnapoishi na ukiangalia hali ya barabara kaunti ya Mombasa iko namna gani? Majina mwanzo.
Kwa majina ninaitwa Elias Macharia, na jambo moja ambayo ninaweza kusema kuhusu barabara hii, barabara imekaa kwa muda mrefu sana. Mimi ni mfanyabiashara hapa hivi na tunateseka. Hata hivi sasa unasikia sauti yangu vile naongea kwa sababu ya vumbi, vitu zimejaa vumbi, barabara haishi, barabara mashimo ndio hiyo, accident kila wakati, kwa sababu barabara matatizo kibao, hizo biashara haziendelei, vitu ziko juu, mafuta iko juu, kila kitu, hata tunateseka na tunasumbuka bure. Na ndivyo unakuta kwamba kama pengine hivyo wanasema tafuga hiyo Links Road, hapa kutakuwa na shida kubwa sana. Kwanza hapa Bombolulu, misongamano ya magari, shida nyingi na ajali zitazidi kuongezeka. Kila tungeomba serikali ni watusaidie na barabara itengenezwe haraka. Hivi kama sasa kumetengenezwa mara nne hapa, vumbi imejaa kila mahali, watu wamegojeka hapa, ni magonjwa, lemunia, malaria, nini hospitali, na pesa hauna ya maisha.
Unahisi kwamba wizara ya uchukuzi pia inatengewa pesa nyingi na kule vijijini fedha hiyo inakufikia kuhusiana na utengenezaji wa barabara?
Hazifiki kwa sababu kama zingekuwa zikifika, barabara zingekuwa zishatengenezwa. Hivyo hazifiki, hatujui kule zinapita. Hapana.
Asante sana. Naam, Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi tu ya wakazi wa kaunti ya Mombasa wakilalama kwamba hasa barabara hii ambayo ni barabara ya Mombasa kuelekea Malindi, ambayo pia ndio barabara ambapo mtalii yote anayotoka hapa akielekea katika hoteli ambazo ziko katika kaskazini mwa kisiwa hiki cha Mombasa natumia barabara hii mida ya asubuhi na hadi jioni huwa kuna msongamano mkubwa wa magari hapa. Na pia wameweza kugusia ile tangazo ambalo liliweza kuwekwa na shirika la KURA kwamba hapo kesho barabara ya Links Road itakuwa inafungwa kutokana na kwamba kumekuwa na mafuriko, na watajaribu kwamba kuweza kutengeneza ile barabara katika kipindi cha miezi 6. Wakazi hapa wakisema kwamba miezi 6 ni mingi, waweze kuipunguza hadi angalau miezi 2 ili kuweza kuhakikisha kwamba msongamano ambao labda unatarajiwa kuwa zaidi katika sehemu hii umeweza kupungua, lakini kwa kina zaidi wakitaka kwamba maafisa husika katika sekta hii ya uchukuzi waweze kufanya hala hala. Rashid Abdallah.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa kutueleza kinachoendelea. Nafikiri umeweza kutufahamisha kwamba wananchi wanasema maeneo ya Bombolulu kuweza kuendelea hali si nzuri sana, na hivyo basi wanataka ndugu yangu Kimeli aweze kuhakikisha kwamba anafika ground kuangalia ili swala zima la barabara hii itakuwa inasaidia vipi kuweza kufanikisha. Na swali lako pia vile vile litaungana na kile ambacho wameuliza watu wa Links Road kule na mwenzangu Francis Mtalaki. Amesema kwamba ile barabara kwao wanaona kwamba imekaa sana na imekaa sana, basi inaathiri mambo mengi zaidi. Unaweza kuwaambia nini wakazi wale?
Asante Rashid, I think kwa hiyo barabara, I mean it is within town, build up area. So tumekuwa na ile challenge ya kuhamisha watu waweze ku give way, halafu zile services ambazo ziko area hiyo kama pipe ya maji, poles za stima na zingine ziko nyingi. But all that has now been covered. Tumelipa watu ambao walikuwa wamebaki pale na sasa tuko na right of way. So in the next few days I think we should be able to nini, because we have no problem with funding kwa hiyo barabara. In fact, the contractor hana pending bill kwa hiyo barabara. So in the next hakuna deni, hakuna deni, hakuna deni.
Kule hakuna deni, ni kusawazisha tu vitu viwili vitatu, lakini kazi itaendelea.
Kazi itaendelea. We will finish in the next, yeah, kazi itarudi.
Unahakikishia kwamba kwa siku moja mbili kazi itarudi. Sasa kuna Francis Mtalaki kutolewa hofu tu kwamba huko hakuna deni na ni kwamba muda wowote kazi itarudi na ujenzi wa barabara utaendelea. Wana wasiwasi, wamesikia taarifa kutoka kwenu kwamba mtaifunga barabara ya Links Road kwa miezi 6 ili kuweza kuiboresha, kuondoa ule msongamano wa magari na vitu vingine kama hivyo. Na wanasema miezi 6 mtawaua wananchi. Wanasema haiwezi fika hata miezi miwili, kauli yao ukisikia Francis Mtalaki anasema.
Asante Rashid. Hiyo miezi 6 tumeweka ni kama tuseme maximum. Tutajaribu vile tuwezavyo kupunguza, tufanye hata kupanda miezi 3. Itategemea vile kazi itaendelea hapo. Uzuri ni hapo kuna alternative route ambayo wakitumia Mount Kenya Road wanakuja wanashika Links Road, ndio traffic haitakuwa affected sana. Labda wale wanaishi karibu karibu hapo ndio wanaathirika sana, lakini tuko already, tuko na way through. People will just come from Links Road and join Mount Kenya Road, they go back and join Links Road again, which is just continuous traffic flow. Tumehakikisha kwamba hiyo Mount Kenya Road iko sawa, iko tumeziba mashimo yote, the road is passable to ensure that there is smooth traffic flow. Lakini vile nitawahakikishia ni kwamba hatutapoteza muda hapo. Tukifunga tuanze, tutajaribu hata hiyo miezi 6 isifike.
Naam, na kuna swali lingine nimeweza kuuliza, wakati kuna ujenzi wa barabara, kuna sehemu nyingi ambazo watu wametengezewa barabara, na wakati mwingine wakati wa kutoa vile vifusi na nini, kunatumika magari ya kuondoa ili kupeleka sehemu zingine. Utakuta kwamba ile barabara imekamilika, lakini barabara zilizotumiwa kubeba mchanga, kuleta kokoto, kuleta vitu kama hivyo, zile barabara zinaharibika, lakini ujenzi ukiisha, zile barabara zimebakia vile vile, hazipitiki kukinyesha, hali mbaya. Ila hali atakana iwe mnafuatilia kujua kabla mkandarasi aseme anafungasha virago, hakikisha kwamba hata barabara alizozitumia kutengeza barabara husika ameziacha kama alivyozikuta.
Rashid, hapo umesema ukweli, anatakiwa asiache vile asiposipata. Ni jukumu letu sisi kufuatilia. Wakati contractor anamaliza kazi, ana wind up, hakikisha mahali ameharibu barabara, to make sure ameitengeneza vile ilikuwa, ndio wananchi wa benefit. Hata anaweza kuwa saa ingine hata kufanya even corporate social responsibility, hata ku upgrade hiyo barabara. So hiyo ni issue ya tuseme surveillance, no enforcement. Sisi wenyewe tutahakikisha kwamba kesi kama hizo tunafuatilia kuhakikisha contractor yule anafanya hiyo kazi, zile barabara ameharibu ametengeneza kabla hajatoka kwa site.
Na bila shaka ni muhimu sana kuhakikisha kwamba barabara zinaachwa zilivyo, maanake wakati mwingine zinaleta kero sana katika maeneo yao. Kuna kitu kimeweza kuzungumzwa na wananchi kwamba wanafurahia jitihada zilizopo, lakini kuna baadhi ya barabara ambao kwao ni tegemezi ambazo waliahidiwa zitatekelezwa, baadhi yao hawajaona zikianza kutekelezwa. Nafikiri tunakuja pale masuala ya pesa. Na mkasema kwamba pesa ndio shida. Nataka kujua ule mchakato mpaka nyinyi mkaweza kupata shilingi bilioni 175 kutoka kwa RMLF ulichukua muda gani? Maana ndio tutajua kama kweli tuna uwezo wa kwenda kutumia mchakato tena kupata pesa zingine ama hatuwezi kutumia mchakato wa pesa. Yaani ilichukua muda gani nyinyi kuhakikisha kwamba tunapata hiyo pesa ili angalau leo mmesema mshalipa, Walikuwa wanadai, na pia nasema mshatoa 40% na mtoa 40%. Haikuwa je, ilihitaji nini na nini?
Rashid, hiyo mpangilio yote ilichukua kama miezi 3 4 hivi because of the consultations we had and then having to bring in experts ambao wanajua mambo ya kukopa pesa, vitu kama hizo. So it took us about 3 to 4 months. But now we're here, we have the money, it is for us to move.
Na ni kwamba kuna mnaamini kwamba nilikuwa tunauliza ile swali, hii ndio njia pekee, ndio suluhu sisi ya kupata hela? Manake kama unavyojua ulivyosema, hata sasa hivi serikali inawekeza katika sehemu tofauti tofauti, kwa maana kuna ahadi nyingi ambazo walitoa serikali iliyo madarakani katika kufanikisha ajenda ambazo wananchi waliipigia kura. Na je, ile kuweka tu wazi, mnaona mtaweza kupata usaidizi mahali pengine ama mtalazimika kurudi tena hapa hapa kwa road maintenance levy Rose Kiwai mchote tena?
Rashid, I think, thank you for that question. I think we are thinking outside the box, kufikiria jinsi tunaweza pata pesa ya kuweza kuegeza kwa barabara. And you've seen us think about the PPP, vile tunalipia pesa, mkandarasi anakuja na pesa zake kutengeneza barabara, tunalipia tukitumia barabara. Pia kuna zile barabara ambazo ni za muhimu ambazo serikali lazima itenge. And every other single year, the Treasury normally vote for us money through parliament, and that is the money ambayo tunatumia kujenga barabara. So we are not relying on RMLF to upgrade roads. RMLF is essentially meant to maintain roads. It's not meant to kujenga barabara mpya. It's supposed to maintain barabara. Lakini kwa hii stopgap measure, it was a one-time thing ya kwamba let us clear the pending bills so that as we move forward we can go back to our budget na tuweze kuendelea.
Kwa hiyo ni kwamba hii ilikuwa tu ni kama ni ka first aid fulani.
Yes, sio first aid as such, it's a stopgap measure because the accumulation of pending bills ingeendelea kutuumiza. First of all, contractor angeendelea kuumizwa na bank, okay? Because alichukua loans. Barabara hazingetengenezwa. So this was a one time thing ambayo tuliweza kulipa contractor, wale macontractor wanalipa suppliers wao, wale wafanyakazi pia wanalipwa, and then kuna ile resumption of work mashinani ama kwa zile barabara, so that now these contractors give us ile ripple effect ya kwamba na kulipa, tunalipa contractor, anaenda analipa ma suppliers, wale wafanyakazi wanalipwa. Ile mama alikuwa anauza githeri pale wakati wa ujenzi analipa pesa zake. Hiyo ndio jinsi ya kugrow economy. And I'm sure that in the next few days we will see our economy improve and our people now have money in their pockets.
Na tutazuia vipi kesho tusikute pending bills zingine?
Wacha niongeze kidogo vile amesema, kwa wananchi wasiwe na wasiwasi kwamba fuel levy inaweza ika tumika yote kwa securitization.
Naam. Naam.
Sheria yenyewe imeweka kiwango ambayo inaweza kutumika kwa hiyo fuel levy kwa hii, kama hiyo securitization. So kuna limit, so that there must be money available for maintenance of roads. I believe according to the Kenya Roads Act, maximum is 50%. You cannot, which can be used for development purposes. So hiyo kuna hiyo ngine huwezi guza mpaka iende kwa maintenance of roads. We have been developing the tolling policy so that can be able to generate pesa zingine za kujali, another innovative way of also trying to raise money to maintain our roads. The tolling policy, I think, is almost becoming law at the moment. And what we are also, this initiative of securitization, no, we also have our own in-house revenues, not necessarily fuel levy. I know Raikena, even us, we have those fees and charges. If you find them, they are stable. We can also securitize them and raise more money to do more roads, not necessarily going to fuel levy. So what I can assure mwananchi is that fuel levy is safe. And as you have said, the government is also focusing now on proper management of how we start even new projects. We don't start new projects unless you are sure that you have budget to continue and finish those roads. So we are reaching an area whereby we are really planning properly. Like the budget for this year, We did it very, very conclusively to attract money, to give money to those projects which are ongoing, so that contractors who have been funded through this securitization are assured that they will get money to continue working. So an element of not starting any new projects, even if they start, they must be very strategic so that you can finish what you already have. Yeah.
Nafurahi sana unachokizungumza kwa sababu hicho ndio kitakuwa kinatoa shaka ndugu yangu Silas, kwa sababu ikiwa tunakuwa na mpango kwamba kuanzia sasa haina haja tuharakishe kuanza miradi wakati hata hatujui pesa yake ama bajeti yake haipo, itakuwa inatusaidia sana. Tunaanzisha mradi tukijua kwamba kweli pesa tutaipata kwa kipindi fulani, na itakuwa inaondoa pia ile kero ambayo ipo kwa wanakandarasi hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi, tukirudi nitakuja kuambia kitu kwa sababu mnashikilia nyadhifa muhimu sana, na mnajua wazi kwamba kitu ambacho kilipigiwa upatu na kikaimbwa katika kampeni na rais ni kwamba barabara zitafanywa kazi, na mpaka sasa hivi kila mwenye akitembea anataka barabara zifanywe kazi, na wananchi wana imani kwamba hilo lazima liweze kufanyika. Tukirudi kwa miaka 6, mwaka mmoja unaokuja, kila mtu anyambie mipango ambayo mko nao nyinyi ni ipi, kwa sababu kufanikisha barabara ni kumkwamua Mkenya kiuchumi na kihali na mali. Kila mtu anyambie kwamba kwa hii miaka 6, miaka 10, mwaka mmoja unaokuja mna mipango gani, kama KeRRA, kama KURA, kama KeNHA. Mtazamaji, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.